Viongozi wa kaunti ya Makueni wanaitaka serikali kukamilisha ujenzi wa bwawa la Thwake ili kuwapunguzia wakazi dhiki ya kukosa maji. Viongozi hao wanasema bwawa la Thwake likifanikishwa litafanikisha kilimo na kuzuia njaa katika eneo hilo. Na kama anavyoripoti Michael Mutinda, kiangazi cha muda mrefu kimesababisha uhaba wa chakula na maji katika eneo zima la Ukambani.
Tatizo la maji maeneo ya Ukambani si geni. Ujenzi wa bwawa la Thwake ulitazamiwa kutatua pakubwa shida hiyo na kuwawezesha wakazi kufanya kilimo na kuafikia malengo ya utoshelevu wa chakula. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa bwawa hilo umefikia asilimia 80 na ni ujenzi ambao umefufua matumaini ya wakazi, bwawa hilo likitajwa kuwa kubwa zaidi Afrika Mashariki. Viongozi wa Ukambani sasa wakiitaka serikali kukamilisha ujenzi wa bwawa hilo.
Nasema tulipata pesa ya hiyo Thwake Dam na tunataka hiyo dam iharakishwe ndio ipate maji, Mkamba asaidike, wale watu wa Makueni, watu wa Kitui na watu wa Machakos, sababu hiyo maji itasaidia Wakamba wengi.
Hapa Ukambani tuko na ile mchanga mzuri. Nauliza serikali hii maneno ya Thwake Dam imalizike, kwa sababu maji ile iko Thwake Dam inaweza tusaidia kufanya irrigation hapa Ukambani. Hata sisi tunaweza toa chakula ambayo inaweza lisha Wakamba. Tuachane na mambo ya kupeana relief food, tuachane na mambo ya shida, mambo ya njaa ikwishe.
Have now a minister for water, that is a blue economy in place, and we had passed the budget, 2022-2023 budget, and we had enough money for Thwake Dam. So I would urge the minister in charge to move with speed with the PS so that Thwake Dam can be completed as soon as possible.
Lakini licha ya hayo, uchafuzi wa mto Athi ambao ndicho chanzo kikuu cha maji ya bwawa la Thwake unazua wasiwasi.
The sewer in Kayole, you know where we have the Kayole sewer. I want to report that that water is part of the source of Thwake Dam. So there is a lot of pollution in Thwake Dam. Yeah, that when it comes to its completion. So we need to first control the pollution from the sewer in Nairobi. That is very dangerous. There.
Hiyo maji mingi iko chafu. Hiyo maji nauliza kabla ya kufika Thwake Dam, hiyo maji itafutiwe njia isafishwe, ndio tukipata hiyo maji tusaidike, lakini si kuumia na madhara ingine ya kuwa na madini.
Wakazi wakiraiwa kutunza chemichemi za vyanzo vya maji ili kudhibiti athari za kiangazi maeneo hayo. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.